Naam, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Mark Junior Santos Online TV, na hivi sasa nimekuja na maelezo juu ya dili la Feisal Abdallah Salum maarufu kama Feitoto, kijana ambaye amewika sana msimu uliopita akiwa na Azam FC, lakini pia msimu huu anaendelea kufanya vyema sana akiwa na Azam FC. Misimu kadhaa huko nyuma pia alishawahi kucheza Yanga Afrika pamoja na klabu moja kutoka Zanzibar ambako ni nyumbani kwao. Sasa taarifa kufikia kwamba Azam FC wameikataa ofa ya Kaizer Chiefs iliyowekwa mezani kuhitaji huduma ya kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania, mzaliwa wa Zanzibar na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, namzungumzia Feisal Salum Abdallah, na wao Azam wamesisitiza kwamba hawatapokea kiasi ambacho kinapungua bilioni 5, yani chini ya bilioni 5 hawako tayari kumuuza Feisal Salum Abdallah Feitoto. Na ni moja kati ya nyota ambao wanapokea pesa nyingi kwa wachezaji wazawa ndani ya Azam FC. Bila shaka yeye ndo anaongoza ya mambo yako hivyo, lakini nikukumbushe kwamba msimu huu Feisal kacheza mechi 10 dakika 1362, kadi mbili za njano, lakini amefunga mabao 4 na asisti 9. Na wiki kadhaa hapo nyuma alikuwa anahusishwa pia kujiunga na Mamelodi Sundowns, japo ujio wa Miguel Cardoso ni kama ulikwamisha dili lake, kwa sababu Miguel Cardoso hakuonesha interest ya kumhitaji tena Feisal Salum Abdallah. Lakini cha kusisitiza ni kwamba sio kweli kwamba Kaizer Chiefs hawana uwezo wa kutoa hizo pesa, lakini wanaangalia dirisha la kutoa hizo pesa. Unajua dirisha dogo huwa si rahisi mtu kuingia mfukoni kutoa randi 40 ambazo ni sawa na bilioni 5 za Kitanzania. Of course sio rahisi sana, na dirisha dogo mara nyingi wachezaji ambao huwa wanasajiliwa huwa wanategemewa waende wakaclick moja kwa moja kwenye mfumo, na obviously watu tunasema usajili ni kamari. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kwa sasa kwamba atatoa bilioni 5 kwa Feisal Salum ni kama changamoto, labda kwenye dirisha kubwa, ila hivi sasa sidhani kama Kaizer Chiefs watakuwa tayari kutoa kiasi hicho cha pesa ambacho kwao huko Afrika Kusini ni wastani wa randi milioni 40, ndio sawa na bilioni 5 za Kitanzania. Sisite kuendelea kufuatilia taarifa zote ambazo zinapostiwa kupitia chaneli hii, lakini ili uwe wa kwanza kupata taarifa kupitia chaneli hii lazima uwe umesubscribe, umebonyeza kialama cha kengele mpaka kitakavyoandika ama patakavyoandikwa subscribe. Na kushukuru sana, endelea kutufuatilia.